Alivyokuwa na duka yule mama, mume wake alikuwa alishafariki.
Ah, kwa ni mjane.
Yeye ni mjane.
Mm.
Alikuwa na kijana wake mmoja ambaye ndio msimamizi.
Ndio.
Sasa yule kijana wake alikuwa ana hela sana nyingi.
Mm. Sawa. Mm.
Umeona?
Okay.
Alikuwa na hela nyingi sana. Yaani ule mtaa aliokuwa nao, yule mama alikuwa na maduka kama 7.
Kama saba. Yeah.
Anamiliki yule mama.
Mm.
Ana nyumba nzuri tu ya kuishi.
Yeah.
Gari kama 3.
Okay.
Umeona?
Mm.
Hiyo siku sasa ndio nilijuaga kwamba hivi chuma zinatembea.
Mm. Okay. Mhm.
Yaani chuma ambayo tulikuwa tunaenda nayo sisi kufanyia uhalifu, ikaja tena chuma nyingine, zikawa hizo mbili.
Eh. Eh. Eh.
Tulipochukua zile chuma mbili, tulienda moja kwa moja mpaka kwa yule mama.
Mm. Okay.
Tulipofika kwa yule mama, hapo ni Chikavu.
Okay.
Tulipofika tu hivi
Mm.
muda wa saa 6 usiku,
Yeah.
tukakutana na walinzi shirikishi mtaani.
Ya mtaani. Okay.
Tulipokutana nao
Mm.
wakatupiga mkono, nyie simameni, mnatafuta nini usiku?
Mm. Mm. Mm.
Huo muda mimi na begi kubwa na kiatu kikubwa cha size tu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Blaza yule naye ana begi kubwa na limkoti, na yule mwingine amevaa begi na mkoti.
Mm. Mm.
Chuma zimelala hapo na yule zimelala hapo.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mimi kama kawaida yangu nilikuwa sipendi kubeba chuma.
Sawa.
Nilikuwa na rola yangu ndefu ya hivi, nikawa inakaa hapa, umeona, na kisu kidogo cha mkononi cha size ya hivi.
Okay. Yeah. Mm. Okay.
Vijamaa vikatusimamisha, ndugu yangu, simameni.
Mm.
Tukaanza kuwaambiaje, jamani, sisi mtuache, tuna safari zetu.
Yeah.
Umeona, shida yenu ni nini?
Yeah.
Tunataka tuwajue mmebeba nini huko kwenye mabegi.
Mm.
Tukawaambia mabegi nyinyi yanawahusu nini?
Mm.
Kumbe nyinyi mna viburi eti.
Mm.
Nyinyi ndio majambazi.
Yeah.
Huo muda wametumulika tochi hivi.
Okay.
Sasa tumesimama.
Mm. Ah, tochi ziko machoni.
Ziko machoni tunamuliko hivi.
Mm.
Sasa jamaa hapa akaona hapa hawa watatuchelewesha hawa.
Yeah.
Hawa wainzi hawa.
Mm.
Jamaa akasema hawa wainzi si watatuchelewesha tunakwenda.
Yeah.
Kwanza alifunua tu hivi. Kale kananilika kamkoti.
Yeah.
Chuma ikaonekana.
Mm.
Yule mwingine naye akafunua.
Mm.
Chuma ikaonekana. Jamani kaona rrrr. Kwenye manyasi wakakimbia wenyewe wale walinzi. Wakatuachia njia.
Eh, eh.
Tukanyoka mpaka kwa yule mama.
Okay. Sawa.
Tulipofika tu hivi,
Mm.
tukapiga hesabu hapa tutaingiaje.
Yeah.
Tulikuwa na jiwe kubwa.
Yeah.
Umeona? Afu ubaya wa yule mama, nyumba yake aliyokuwa amejenga ilikuwa haina geti.
Ilikuwa ina geti.
Ilikuwa tu ni mlango tu ambao tena ni mmoja tu unaingia moja kwa moja hadi ndani.
Mm. Mm.
Kulikuwa hamna hata ule mlango wa chuma kwamba kuna kinga fulani ya chuma, hamna.
Okay.
Tuenda kuchukua lile jiwe, piga kwenye ule mlango, pu, mpaka ndani, tukapitamo.
Mm.
Ile kupita tu hivi tukakutana na yule kijana.
Mm. Okay.
Kumbe huyo mama hiyo siku alikuwaga hayumo, alitoka.
Alitoka. Okay.
Kushtukizia huyu jamaa anamwambiaje huyu mwingine, bana sisi tumejera zetu. Tena fanya haraka haraka tuondoke rafiki yangu.
Okay. Yeah.
Anamwambia vizuri, tena fanya haraka haraka tuondoke rafiki yangu.
Yeah.
Anamwambia bana, hela hazipo, hela ziko benki.
Mm.
Umeona? Zingine sijui mama ameweka wapi, lakini zilikuwepo.
Mm. Mm.
Akasema hujui eti?
Yeah.
Haujui.
Mm.
Bana, ujasiri huu ndugu yangu mimi nishindwa kuelewa, sijui niliutoa wapi.
Okay.
Nilimfuata yule jamaa nikakata ile sikio hivi. Afu nikalitupa.
Kaliondoa. Mm.
Anasemaje? Yule brother akaanza kulia yule.
Yeah.
Akaanza kulia.
Okay.
Alivyoanza kulia akasema jamani, ila hapa kuna vihela vidogo tu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Hapa nilipo. Katupeleka. Alipotupeleka akafika akachukua hapo kabunda kamoja tu kama kwa kiharaka haraka ni kama vile kwa ni kama ni milioni 2 hivi ambazo zilikuwepo.
Ah, okay. Mm.
Hizi hapa tu ndizo nilizo nazo jameni. Akasema ndizo hizi.
Mm.
Kulitukizia jamaa ambaye jamaa ndio anani huyu Carlos sasa.
Mm.
Anaambia mdogo wangu unamchelewesha.
Okay.
Nikashika na ile sikio Kwa nikakata la pili.
La pili hilo. Yeah.
Jamaa akaona sasa kumbe hichi ni kifo. Umeona?
Kumbe mambo yako serious.
Mambo yako serious.
Yeah.
Ndio akatupeleka kwenye mzigo sasa.
Ah, okay.
Kwa mama kule chumbani alikokuwa ameziweka kwenye begi. Hela nyingi, karibia milioni 80.
Okay.
Umeona? Tukabeba lile begi, tukachukua na hizi tukaziweka.
Yeah.
Yule jamaa tukataka tumwache. Sasa tulivyoona kwamba huyu jamaa
Yeah.
bado ana miguu, anaweza labda akatutangizia, ingawaje tumemkata masikio huyu jamaa.
Yeah.
Yani ni ile ujasiri tu ambao sasa mimi nilionao.
Yeah.
Blaza, sijachuma lile panga.
Okay.
Yani mtu kaishatupa mzigo, basi tuondoke tumwache.
Yeah. Ndio.
Nikachomoa lile panga, nikashika huo mguu nikakata, katoa mguu.
Okay. Okay.
Yule blaza ni kilema,
Yaani mlemavu.
ni mlemavu, naye masikio hana.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo yani mpaka mimi mpaka leo aga nashindwa kuelewa hivi kweli nilichokuwa nakifanya ni kweli.
Yeah.
Lakini kumbe nilichokuwa nikaja kugundua kitu kingine, au yale ni yale madawa yale waliokuwa wananipa mawale blaza, yale madawa yale ya kulambalamba, labda ndio yenyewe.
Okay. Yeah, labda imebadilisha ufahamu.
Umeona?
Yeah.
Ukifikiria sana sana unasema wapi, kitu gani?
Kitu gani? Yeah.
Umeona? Lakini hela hawakupi. Hela hawakupi.
Hawakupi hela.
Wanakupa tu vihela vidogo vidogo tu.
Eh.
Unaona?
Mm.
Labda kama na wewe siku wamekuonea huruma, wanakutafutia labda na kamnanili kamlembo labda, na wewe unaenda kuburudika moyo huko.
Okay.
Lakini huo muda wanakusimamia na wanajua mpaka chumba ulicholala.
Ah, wanakusimamia. Ah, sawa.
Umeona? Hawakuachii muda. Yaani brother, nilikuwa ni mfungwa kwa wale watu, mfungwa huru, ni mfungwa huru, lakini unachotaka chote utaka kula unapelekwa.
Unakuwa mfungwa uliye mfungwa huru. Eh. Eh. Ah.
Umeona?
Eh. Lakini sio keshi.
Brother, hamna keshi nilikuwa sipewi.
Keshi hamna.
Keshi nilikuwa nikipewa sana ni 20,000, 10,000, yani ya vitu vidogo vidogo tu.
Eh. Okay. Sasa kwa kipindi chote hiko ina maana walikuwa wanakuahidi kwamba watakupaga hela nyingi au?
Wana walivyokuwa wananiambia kijana, we bado uko mdogo unatafuta maisha.
Mm. Eh.
Hizi hela tukikupa sasa hivi unataka uzipeleke wapi?
Mm. Okay.
Subiri hela tupige mzigo, hela ziwe nyingi.
Mm. Okay.
Zikishakuwa hela nyingi tutakupa fungo lako unalolitaka, tutakusafirisha mpaka kwenu, tukakununulie kiwanja, tukununulie kila kitu, alafu ndio tuache hizi kazi.
Eh. Okay. Mm. Okay.
Huo muda sasa tumekununulia kila kitu,
Ah, kila kitu uwe nacho. Eh.
ili kusudi tuache sasa hizi kazi. Najua hapa sasa hauwezi kuropoka, sababu na sisi tutakuwa tumeacha na wewe utakuwa umeacha.
Eh. Eh. Okay.
Lakini sasa hivi mdogo wangu, wewe ni wetu, hatuwezi kukuacha.
Mm. Tunakutunzia hela zako.
Nani wa kunionea?
Eh.
Nani wa kunikoromea?
Okay. Mm.
Pale tu mtaani penyewe nilipokuwa naishi
Eh.
kuna wazee hao watano.
Watano.
Siku moja akaniita mzee mmoja akaniambia, mwanangu, hivi wewe ulitokea wapi?
Mm. Yeah. Okay.
Nikamwambia mimi, nikamficha wana, sikutaka kumwambia nilikotokea.
Yeah.
Nikamwambia nimetokea Musoma. Musoma
Mm.
Naweza nikakubali. Nikamuuliza kwa nini?
Mm.
Unajua wewe una roho yako tofauti kabisa na wengine, alafu wewe ni mpole wa sura, lakini moyoni mwako sijui.
Okay. Mm. Okay.
Mbona wewe unang'aa sana, ambapo hata kazi yako haieleweki unayofanya.
Mm. Yeah.
Alafu mbona wewe uko karibu sana na wale watu,
Okay.
wanakupaga nini wale watu?
Mm.
Mbona mpaka baadhi ya wategaji wengine wakawa wananifuata wananiuliza, hivi mbona wewe waka wanakupenda sana hao watu?
Okay.
Ziwani huendagi, kula unakula vizuri, unavaa vizuri.
Mm. Eh. Mm.
Unawaambia na nyinyi acheni mambo ya kupeleza pelezaga watu, huo ndio unafiki.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mimi wasi ni mablaza wangu bwana. Umeona?
Eh.
Ila ni kweli. Unaona mtu tu anakwambia ila ni kweli, sababu hawezi kukujaji sana, sababu hajui kazi unayoifanya.
Yeah. Ifanya, yeah.
Umeona?
Mhm.
Yule jamaa ndugu yangu tukawa nimemkata mguu.
Na masikio mawili na pesa zote tukabeba
Okay. Usiku hiyo.
usiku hiyo. Na kazi tulikuwa tunaifanya ni chapu kidogo, yani
Kwa hiyo kumbe kazi haikuwa kwa ziwani tu. Ina maana mpaka nchi kavu mkiwa mmepata dili labda.
mpaka nchi kavu tulikuwa tukipata dili.
Yeah.
Na dili tulikuwa tukipata nchi kavu tunaangalia kwa mataita mataita, sio maskini.
Yeah.
Sasa maskini unaenda kuchukua nini?
Yeah.
Kwa mataita. Naone.
Okay.
Kwa mataita brother ndio tulikuwa tunafanya hizo kazi. Nasema kwamba nchi kavu ilikuwa sio sana.
Yeah. Sawa.
Sana sana ilikuwa ni ziwani, ila likitokea gap la kwenda sasa kwa mataita wa juu ndio tulikuwa tunaenda sasa.
Yeah. Okay.
Unaona? Alafu na hili jeshi ambalo niliokuwa nalo
Yeah.
ilikuwa jeshi la watu wawili, mimi ndio watatu, ambaye tuseme kiufupi mimi ndio nilikuwa kama vile kibaraka.
Wawili. Okay.
Tunaona watendaji wakuu ni wengine kule.
Ah, watendaji wakuu ni wengine. Yeah.
Mimi ndio wa kwanza kuuawa, alafu wenyewe wanakimbia wanaondoka.
Wana save.
Sasa mimi hayo yote siangalii.
Ah, okay.
Naona sasa mimi kama mimi ndio mimi ndio nimemaliza maisha.
Sawa.
Naone. Yaani ile roho ile ya huruma ile ya Mungu ndugu yangu nilikuwa sina kabisa.
Au kuna namna pia labda walikufanya fanyia madawa dawa huko ya kukubadilisha ufahamu, kwa sababu pia kitu kingine, hata ukiwa unafanya matukio ya hivyo hauwezi kuridhika sana kwa kiwango cha pesa kidogo ukiwa unalipwa.
Naone. Inawezekana. Inawezekana.
So ukiona unaridhika hivi hivi na wewe uwazi sana, inawezekana kuna labda kulikuwa kuna mazingira ya namna hiyo ya kukuteka ufahamu, kwa sababu kwanza watu kama wale, kama kazi zao ni hizo, hawawezi wakafanya kazi hivi hivi bila ushirikina au uchawi. Wao wenyewe kujiweka sawa, lakini hata watu ambao wanafanya nao kazi kunamna fulani hivi kuwaweka sawa.
Hilo naweza nikakukubalia. Sababu kuna kipindi fulani hivi jamaa aliniambiaje, mdogo wangu mlete huu mkono huu. Nikakatwa hapa hivi.
Yeah.
Nilivyokatagwa hapa.
Kwenye mkono.
Wapi? Hapa hivi hapa. Unaona hili alama hili? Nilikatwa hapa hivi hapa. Nilivyokatwa hapa nikapakwa vitu fulani hivi vikaniwasha sana.
Yeah.
Naona asili kuniwasha hivi vitu, ina maana hili jeraha lote hili likajitokeza lote hili kama vile pameungua ungua mpaka leo ila hapa.
Okay. Yeah.
Umeona? Sasa nikawa mimi nachukulia vitu vya kawaida kawaida tu, umeona?
Okay.
Siku moja tena bana, ndivyo nilivyokuja kujua kwamba hivi hawa kuna kitu wamenipa.
Yeah.
Tukaingia kwenye nyumba ya dada mmoja.
Yeah.
Yule dada maskini alikuwa hana tena hata kila kitu.
Alikuwa?
Alikuwa hata hana kila kitu.
Yeah.
Mume wake alikuwa na viduka vitatu.
Ongeza sauti kidogo.
Unaona, mume wake alikuwa na viduka vitatu.
Okay.
Umeona? Tukaingia kwa yule dada, tulivyoingia kwa yule dada usiku, tukafika tukapita na buti tu mlango mpaka ndani.
Yeah.
Bahati mbaya tukakuta mume wake hiyo siku hayumo.
Sawa.
Hatujui alikokuwa ameenda. Tukafika, yule dada alikuwa amemaliza kujifungua na katoto kama kana miezi mitatu.
Okay.
Yule dada akaamka, tukampiga tochi, tukamwambia dada, tunataka hela.
Yeah.
Naone. Na tulivyofika kufikia kuchukua kwa huyu dada, kufika kwa huyu dada kwamba tunamwambia sasa tunataka hizo hela.
Yeah.
Huo muda sasa huku majini patrol zimezidi sana.
Ah, sawa.
Kupiga patrol humo majini ndio tukaona sasa tupige mkono wa nanili mlango wa nyuma, ndio tukaanza sasa kula huku nchi kavu huku.
Yeah. Nchi kavu. Yeah. Okay.
Yule dada alisema mimi sijui hela alipoziweka mume wangu. Nikamuuliza dada, unasemaje? Kutokezea jamaa ananiambia fanya show sisi twende haraka.
Okay.
Yaani yule bosi wangu huyu alikuwa na sauti kadogo kama ka kike.
Yeah.
Dogo wangu fanya show tumalize haraka.
Yeah. Yeah.
Bana nienda nikakashika kale katoto kachanga hivi. Nikakanyanyua mkono mmoja hivi. Alafu nikachomoa panga hivi.
Yeah.
Nishika huu mkono huu, mguu huu.
Mguu wake, okay.
Wa kale katoto kachanga, nikakaning'iniza juu hivi.
Yeah.
Naona? Nilipokaning'iniza hivi juu, kakaanza kulia kale katoto.
Yeah.
Kako kanamweka mikono imening'inia hivi na kichwa kimening'inia chini na huu mguu mmoja hivi.
Okay.
Alafu nimeshika mmoja hivi, nikachomoa panga.
Yeah.
Dada, unatoa hela utoi?
Yeah.
Mhm.
Yaani huo muda ninavyouliza, yani niko tayari kabisa hapa kufanya chochote.
Okay.
Yule dada aliinama chini.
Mm.
Akasema hivi, niwekeni mwanangu niwape hela hizo huku chumbani.
Okay.
Yaani niona kama vile ananichelewesha maskini, yaani na kale katoto.
Eh.
Yaani nikarusha tu hivi kitandani, fanya haraka.
Eh.
Blaza.
Aha.
Mungu anisamehe.
Alishakusamehe kwa sababu ulishatubu na sasa hivi uko safi na unamtumikia Mungu.
Yaani nikikumbukaga.
Aha.
Yaani nilikarusha kitandani hivi, fanya haraka.
Eh. Eh.
Yule dada wa watu alienda kubeba hela karibia milioni 5.
Okay.
Zilikuwa kwenye kabegi hivi ameziweka.
Mm. Mm.
Zingine akaenda akainua mchago hivi wa nanili wa kitanda.
Eh.
Akawazitoamo zote.
Mm. Mm.
Tukabeba tukaondoka.
Okay.
Ile kabla ya kuondoka tukaona sasa huyu dada huyu labda atapiga mwana huyu.
Mm. Yeah.
Alipigwa banzi moja na jamaa akazimia.
Yeah. Mm. Okay.
Alivyozimia hapo hapo tena kulikuwa na mlango mwingine, alikuwemo mwanajeshi mmoja hivi.
Mm. Yeah.
Sasa yule mwanajeshi tulivyomuingia hivi, sijui na yeye alikuwa hajastuka.
Mm. Mm. Okay.
Piga Fatuma, tunaingia ndani, papo anakurupuka akakutana na buti.
Yeah.
Akatulia, oya tupe hela.
Yeah.
Akasema mimi bana hela sina.
Mm.
Blaza nilimchoma choma visu vya mgongoni humu.
Okay. Mm.
Humu kwenye mapaja paja humu.
Yeah.
Choma kabisa hivi, unatoa utoi.
Mm.
Nasema jamani mimi sina hela, sijachukua mshahara. Unatoa utoi.
Yeah.
Yaani anavyoongea sijachukua mshahara, unatoa utoi.
Unauliza tu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mm.
Sasa hao wenzangu wako kimya, wanaangalia tu mchezo unavyoenda, tena na lingine unaona kama linacheka. Yaani kama vile ninavyofanya, kama vile
Eh.
sijui na yaani jamani.
Eh.
Yaani kama vile kama naburudisha tu sijui muziki, naona kawaida tu.
Okay. Okay.
Mpaka wanakuwa wanacheka.
Yeah.
Yule jamaa akasema jamani hapa nina 200,000 tu hii hapa.
Mm.
Naone hii hapa kwenye meza.
Yeah.
Jamaa akachukua ile 200,000.
Mm.
Akamaliza kuchukua ile 200,000, tunataka kuondoka tu hivi, akala kofi.
Yeah.
Akadondoka chini.
Mhm.
Tukanyoka.
Kaondoka.
Tukaondoka.
Mhm.
Tukakaa. Tukamaliza kama wiki hatujaenda.
Yeah. Mm.
Siku moja tukio lingine nilivyokuja kulifanya ambalo sasa nikasema kwamba hivi sitarudia tena
Mhm. Yeah. Yeah.
kufanya tukio kama hili.
Mm.
Huyu jamaa kumbe alikuwa ameagizwa
Yeah.
na nili, alikuwa ameagizwa mguu
Ameagizwa? Ah, mguu.
mmoja, huu mguu wa kulia huu.
Mguu wa mtu. Ehe.
Huu mguu mmoja huu.
Ah, kuna watu walimwagiza. Mm.
Sasa tulivyofika kwenye ule mji, tulivyofika tu hivi ule mji kulikuwaga na albino.
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Tulivyofika kwenye ule mji tukawa tunasikia kwamba hapo kuna nani?
Yeah.
Kuna albino.
Okay.
Na jamaa alikuwa ameshakula dili sehemu la mguu.
Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Sasa tulivyofika pale kwenye ule mji, kweli walikuwepo watu.
Mm. Mm.
Walivyokuwepo watu, wapangaji wengi.
Yeah.
Kumbe kulikuwa na wajeda
Wawili.
wanaishi kwenye ule mji.
Yeah.
Ule mji tulivyofika pale, kwa kweli
Mm. Yeah. Mm.
tuliingia taratibu mpaka ndani.
Ah.
Yaani sikujua jamaa alikuwa na mbinu gani za kufungua mlango ule kuingia mpaka ndani.
Okay. Yeah.
Umeona?
Mm.
Tukafika mle mpaka ndani, katandaza tochi.
Mm.
Hivyo kutandaza tochi, tukamwona yule albino amelala.
Okay.
Tulivyomwona amelala, jamaa akanifanyia huyu hapo.
Okay. Mm.
Alafu yule jamaa sijui alikuwa na kama vile madawa
Yeah.
ya kuzimisha zimisha hivi, kama vile ka upepo fulani kamepita tu ka ukimya.
Yeah.
Nilivyotaka mimi kuchomoa panga sasa nimalize, jamaa akaniambia subiri.
Mm. Mm.
Akachomoa panga.
Okay.
Alivyochomoa panga, Yule mwingine akamshika mdomo,
Mm. Mm.
kata mguu.
Mm.
Mara hiyo
Moja. Mm.
akataka kupiga kelele.
Mm.
Akawa anafanywa hivi. Sasa yule albino anataka kupiga kelele, sauti zitasanuka.
Mm. Yeah. Mm.
Kachukua likitambaa hivi, likuwepo likitambaa hivi, kapitisha mtu kafunga hivi, akabaki tu oh umachama umachama, amepita ho katikati.
Yeah. Ah, okay. Ah, okay. Mm. Ah, kapita katikati kamba. Mm.
Tukamwacha pale amening'inia, akakata na mguu wa pili, akakata na mkono mmoja,
Mm. Okay.
akaweka kwenye begi.
Mm.
Jamaa tukaondoka navyo. Sasa kumbe wale wa maskari wale wa jeda, kuna mmoja kumbe alikuwa sijui ametoka nje hajatuona, tunatoka mle ndani na mabegi na matochi.
Ah. Yeah. Mm. Yeah. Okay. Yeah.
Ile jamaa akastuka akasema, na nyinyi wezi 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 wezi.
Mm. Mhm. Yeah.
Sasa jamaa akataka kwamba apige risasi.
Mm.
Kupiga risasi, kumbe risasi zimeisha
Okay.
hizi ili hii ya kwetu sasa.
Mm.
Sasa kumbe zimeishamo,
Na maana hakukagua wakati wanaenda.
sijui hakukagua.
Eh.
Yaani hapo mimi ndo nilishindwa kuelewa, nikasema ila siku ya kufa mtu miti yote wakuteleza.
Eh. Okay.
Kumbe yule mjeda alikuwa na silaha.
Eh.
Wote tuliishia, tukaanza kukimbia sigiza. Yule mjeda ndio akaingia ndani akachukua risasi.
Ah, giza. Mm.
Sasa akawa ni kupiga tu
Mm.
po. Sasa sisi huko tumeshafika porini porini huko tunakimbia tu, tunaenda tunakimbia giza giza.
Mm. Mm.
Watu sasa huko wameshajaa, sasa nzengo imesimama hey, hey, tani na. Kufika kwenye ule mji wakafika, sisi hapa kuna nini?
Mm.
Wakamkuta sasa yule albino amefungwa, wakamfungua.
Yeah.
Akawa bado anaongea, akasema kuna watu wamekuja humu watatu, wana walivyonikata.
Mm.
Yaani hata kuongea ongea yule albino anaonesha tu hivyo, mguu mmoja na mkono na mguu mwingine.
Yeah. Mm.
Ilikuwa ni huzuni blaza.
Yeah.
Kiufupi niliumia kweli, kitendo tulikifanya, lakini blaza, kiufupi niliumia.
Mm. Okay.
Yaani tokea hapo blaza, yule jamaa vile viungo akavipeleka kwa mganga wa kienyeji.
Mm.
Kumbe
Ah, waganga ndio walikuwa wanahitaji kipindi kile. Mm.
alikuwa ameagizwa na mganga wa kienyeji.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kufika kwa mganga wa kienyeji yule mganga wa kienyeji kushtukizia tena anasemaje?
Yeah.
Nilikuwa nataka na ulimi.
Hey. Mhm.
Mngeniletea na ulimi.
Mm.
Mambo ndio angelikuwa super kabisa.
Yeah.
Ningewafanyia mambo yenu hapa. Mbona yangelikuwa super?
Mm.
Anatuambia hivyo. Unaona?
Okay.
Nilikuwa nataka na ulimi.
Mm.
Tukasema sasa tutafanyaje? Kwa hiyo hivi tulivyovileta havifanyi kazi.
Mm. Yeah.
Hivi sio vinafanya kazi, ila na ulimi ulikuwa unatakiwa.
Okay. Mm.
Najua tulichoka.
Mlichoka sana.
Tukasema sasa tunachokifanya nini?
Yeah, yeah.
Kumbe bora tungelikata na ulimi.
Mhm. Mm.
Yaani kwa kweli Mungu anisamee. Kweli ninaongea tu lakini nilishaacha. Sasa hivi nasali niko kwa Mungu, nishaacha kia Mungu kabisa.
Okay.
Sitarudia tena. Mungu anisamee.
Amen. Alishakusamehe muda mrefu.
Sitarudia ndugu yangu.
Mungu waga yuko hivi, ni wanadamu tu ambavyo ndo waga tupo. Yaani Mungu akishakusamehe, yaani kwanza hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe. Dhambi zote, kuua, kufanya nini. Ukiangalia hata katika watu wote wakubwa katika, yani ambao wamebeba, kwa mfano tuseme Torati, kwa mfano ya Musa. Musa aliua. Yaani watu wote wale wakubwa wakubwa, baadhi ambao ni majina makubwa, ambao walifanya mambo makubwa, walitenda dhambi. Zingine ni kubwa kabisa za kuua, lakini Mungu amesamehe. Hata maandiko ya Mungu yanasema Mungu ni watu tu kutokujua maandiko ya Mungu, lakini Mungu akisha kusamehe anasahau na dhambi zako. Yaani anasahau kama ulishaga kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ukiendelea kukumbuka unakumbukaga wewe,
Sio yeye.
sio yeye. Yeye alishaga maliza. Umeelewa? Umeelewa? Ningekupa maandiko sema tu nimeyasahau kidogo, lakini Mungu akishasamehe na anasahau, anasamehe na anasahau.
Umeelewa? Kwa hata wewe hutakiwi kuwa unakumbuka hivyo vitu, kwa sababu ndio maana uko huru hata hivi kuongea nini, kwa sababu mambo yalishagapita zamani na uliacha. Na kipindi hapo ambacho tunakifanya, tunafanya kwa ajili ya kuelimisha jamii, kwa sababu hivi tunavyoongea pengine kuna watu wapo huko ziwani wanaendelea nayo matukio, mwingine atakutana na hiki kipindi anafanya matukio, ataona kitamsaidia, atasaa mambo mabaya, mwisho wake hauna faida, kwa sababu mwisho wake ni vitu viwili: ufe, mara nyingi ni kifo. Huwezi kufanya hizo kazi miaka yote mpaka unazeeka unafanya kitu hizo, hamna, haiwezekani. Ni mara nyingi lazima ufe. Hiyo kubwa sana, ufe au uishie jela. Umeelewa? Na kufa kupo kwa namna nyingi. Hata shetani anayekutumia, anakuwa anakutumia, kuna wakati uaga ukishachoka sana, umemfanyia kazi sana, hayo ni mambo ya kiroho sasa naongea. Uaga kuna wakati unakuwa hauna faida tena, kwa sababu sana kuwa umepata watu wengine tena watendaji kuna hizo kazi. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukafa tu. Na kuna ziko njia nyingi za kufa. Kuna watu unaweza kufanya matukio hata kama umejiganga, lakini kuna watu wana uchawi zaidi wakakumaliza. Kuna serikali, lakini kuna mtu mwingine umemfanyia tukio naye anajua, naye anachuma labda, anakuwekea mtego, unaingia kwenye target, unaisha. Umeelewa? Kwa hiyo vipindi hivi ambavyo tunavifanya, kwa sababu wewe tu ni mgeni hapa, lakini watu wote ambao wanatazama na ambao wanapita hapa, na kuna wengine wamefanyaga matukio makubwa kuliko hata ambayo wewe umeyazungumza hapa. Wako watu ambao walikuwa wanachuna ngozi watu, nyofoa hivi ngozi za watu, wanaenda wanauza. Washapita hapo, wameeleza hizo story. Kama hujawahi kutazama story, unatazama kipindi, rudi kwenye story za nyuma, utakuja kuziona. Kwa hiyo kipindi chetu ni kizuri kwa sababu hata serikali inakipenda na inakifurahia pia, na mimi waga napigiwa simu pia na watu wa serikali kama wanapenda kipindi, wengine watu wakubwa wenye nyadhifa kubwa kabisa. Kwa hiyo waga wanafurahia kwa sababu tunaelimisha nini? Tunataka jamii salama, jamii safi.
Jamii
Umeelewa vizuri eh? Sasa mwingine ili aache vitu au ajifunze kitu, sio mpaka apigwe risasi au akamatwe apelekwe jela. Mwingine anaweza akatazama kitu, akatazama mtu ambaye alikuwa anaishi hayo maisha, anafanya hivyo vitu, akajikuta naye amefanya nini? Ameacha. Na wengi huwa wanaacha kwa staili hiyo pia. Kwa hiyo sasa Mungu alishasamehe dhambi zako na alishasahau, wewe ndio unaendelea kuzikumbuka. Kwa hiyo tunaishi kwa neno la Mungu. Sahau katika hali tu ya kawaida, kwa sababu ni mambo uliyoyafanya. Yaani hata unavyo sisi kumbukumbu tu zipo, nilifanyaga vitu hivi, lakini hutaki kuendelea kuzikumbuka alafu zikuchukulie kitu fulani hivi, yaani zikuchukue zikuumize tena. Umeelewa eh? Kwa hiyo unatakiwa kuwa huru. Umeelewa? Kwa sababu ulishafanya na Mungu akashasamehe. Na hiyo sio tu wewe, hata mtu ambaye unanitazama hapo, kama ushawahi kufanya madhambi fulani, ushakuwa mwizi, kutembea na wake za watu, kufanya vitu fulani, alafu unasikia hukumu ndani yako, wewe ndio hujataka kujisamehe, lakini Mungu katika Kristo, mimi ni Mkristo, alishasamehe na amesahau. Kwa hiyo ukiendelea kukumbuka, unakumbuka wewe, unajiwazisha wewe, unajiumiza wewe mwenyewe. Umeelewa vizuri?
kweli kaka.
Ehe, kwa hiyo sasa kuna tukio fulani hivi. Najua mambo yako mengi na utatueleza mambo yote. Kuna ulikuwa unaeleza kwamba pale si nimekukatisha? Okay, ulikuwa umeingia hapo na mimi nikawa nimeongea neno kidogo hapo la kihubiri kidogo, umeelewa eh? Tuendelee.
Tulivyofikisha ule mzigo pa kwa yule mganga, nadhani ndipo hapo tulikuwa tunaendelea.
Yeah.
Yule mganga anatuambia maana mimi mngekuja na ulimi.
Ulimi. Okay.
Ulimi nao ulikuwa unatakiwa. Tukasema sasa hapa tutafanyaje? Kule tayari tumeshatoka na tumeshaharibu. Umeona, na risasi tayari zimeshawaka huko.
Okay, okay.
Naona na kutoka kule tumetoka tu ile, yani ni ile tu ni faster. Umeona mapema, na kilichotusaidia kuna kilikuwa na kipolipoli, alafu umeme ule siku ulikuwa umekatika.
Mapema. Okay, okay.
Ilikuwa giza.
Yeah.
Naone. Tukasema haina shida, ngoja tukae. Tukasema tujipange, tusikilizie kwanza, tuangalie hii haso itakuwaje. Umeona. Kweli tukakaa karibia wiki mbili tumekaaga tu. Siku ya tatu
Yeah.
jamaa yule Carlos akaja.
Ananiambiaje? Huo muda majini sasa tujataka tena kurudiko, pamesala patrol za kutosha, maskari kule, yani ni shida mpaka serikalini.
Yeah, okay.
Tukasema hapana, tupaache kwanza huko pafanyeje? Papoepoeko kwanza.
Sawa.
Tukute tunakula kula za huku juu.
Sawa.
Umeona? Siku moja jamaa kaja akasemaje, bane nimepata dili la kichwa cha mtu.
Okay.
Nikamuuliza, wakaanza kuongea na mimi nipo, akasema jamaa anatoa shilingi ngapi?
Yeah.
Jamaa anasema kwamba nikipata kichwa cha mtu ana milioni 8 hadi 9.
Yeah. Yeah.
Keshi kabisa.
Okay.
Sasa tukasema hichi kichwa tutakipataje?
Yeah.
Umeona? Bana, sisi tulichokifanya.
Yeah.
Tukaona kwamba hivi tukienda kuvamia tena sasa hivi hapana.
Okay.
Tusubirishie tu, tukisikia nzengo mtu kafa.
Yeah.
Hapo hapo ndio tunaenda tunachimbua kaburi usiku, tunakata kichwa, tunafanyaje?
Okay.
Tunapeleka.
Sawa. Okay.
Ni kwa kweli ile vitu vingine mpaka nashindwa kuelewa aisee. Yaani katokea msiba bana. Akaja akafariki dada mmoja hivi. Alipofariki yule dada aligongwa na pikipiki.
Okay.
Sasa alipogongwa na pikipiki, alafu so unajua hii misiba hii mingine unakuta wanazika siku hiyo hiyo. Unaona? Bado mwili wa moto moto.
Okay.
Wafika wakazika, na sisi hiyo siku tukawepo pale msibani.
Yeah.
Umeona? Tulivyoendapo huo kwenye huo msiba wakazika, walivyozika vizuri, tukaangalia mpaka kwenye malalo ile wana tunatokako saa 10.
Yeah. Yeah.
Tukarudi yote.
Okay.
Kwenye saa 8 hivi nakimbilia saa 7 saa 8 usiku tumeshafika na majembe.
Yeah, okay.
Umeona? Tukafutua, tukachimbua ile kaburi.
Yeah.
Kuchimbua ile kaburi, kuchimbua ile kaburi, kuchimbua ile kaburi, kuchimbua ile kaburi, tukakutana na jeneza. Ile jeneza tukalifumua. Tulivyofumua lile jeneza, hasa mle ndani si bado hajaharibika, yani si ni wa siku hiyo hiyo.
Yeah.
Tukakata kile kichwa. Tulimaliza kukikata kile kichwa, basi tukamaliza, tukafanyaje? Jamaa akaniambia kwamba hapana, yule mganga anaweza labda akataka na vyote.
Okay.
Naona ikabidi tukakata tena na sehemu zake za siri yule dada, tukakata nayo matiti haya.
Okay.
Sababu mwili wa siku moja si unakuwa bado uko safi.
Yeah, uko sawa.
Sababu haukwenda mochwari sana au siku mbili, ni siku hiyo hiyo walizika. Tukakata nayo matiti haya. Tulivyokata nayo matiti sasa, tukayakusanya yote vizuri, tukawa tumeenda sasa kwa yule mganga.
Okay.
Tulivyoenda yule mganga, kumbe yule mganga alikuwa na shida na vile vitu vya kupeleka kwenye machimbo machimbo haya ya dhahabu.
Ah, okay.
Sijui kuna kazi gani naye alikuwa ameagizwa huko na watu.
Ah, kama walikuwa wanahitaji hivyo vitu.
Hivyo vitu. Sasa yeye na yeye yule mganga akapitia kwetu sisi sababu anatufahamu vizuri na sio mara ya kwanza. Muone. Tukapiga ule mzigo bana. Chap chap.
Okay.
Faster, hamna kuchelewa kabisa, yani pale yani ni hivi ni kap kap matiti haya hivi mapema vyote tukatoa tukaweka kwenye mfuko vizuri.
Yeah.
Tuna muda tena wa kufunika kaburi.
Hamna.
Tukaacha hivyo hivyo au tukaenda. Hilo nalo lilitangazwa kwenye taarifa ya habari. Sehemu fulani mtu amezikwa, wamekuta kaburi imefanyaje?
Na okay. Imefukuliwa.
Imefumuliwa, viungo baadhi vya yule mtu vimefanyaje?
Imetolewa.
Vimetoka.
Ah, okay.
Tukavipeleka. Tulivyovipeleka akatupa ile hela. Alipotupa hela yule jamaa, kama kawaida yao mimi wananipaga vihela vidogo vidogo tu. Ila kama kwa mfano naweza nikapigiwa simu labda na sister labda huko nyumbani, labda na mama.
Yeah.
Hawajui kazi ninayoifanya.
Na okay.
Unaona? Wananiambia tu mama anasemaje? Nataka kahela kakula, anarushiwa hata 50,000. Unaona?
Okay.
Anarushiwa hata kalaki. Kwa sasa kule mama naye unakuta sasa mwanangu hana shida kabisa, naona sasa hivi. Kumbe hajui kazi ninayoifanya.
Yuko vizuri.
Umeona? Na hata kwamba waniruhusu kwamba eti nije nyumbani.
Yeah.
Hamna.
Hairuhusiwi.
Siruhusiwi. Yaani niko kifungo huru. Siruhusiwi.
Sawa. Okay.
Tukaja tukamaliza hiyo tatizo.
Tulivyomaliza hiyo tukampelekea jamaa akatupa fuba tukarudi. Maisha yakaendelea hapo hapo tena akatuambia bana. Nataka katoto ka zeruzeru.
Okay.
Kadogo.
Kadogo.
Kama mkikapata kuna milioni 10 kabisa ipo.
Okay.
Tukamwambia ukweli.
Yeah.
Kweli kweli. Kweli. Tupe kianzio kwanza. Akatoa milioni 5 kwanza. Mapema. Yaani tupe kianzio mapema, mchuzi unamwagika yani miekundu tu hapo unaiona.
Okay.
Nikaweka hapa.
Yeah.
Vingine brother ni vya kusikitisha tu.
Yeah.
Yaani unaweza ukafanya vitu vingine kwa baadaye kama kale kaofu ka Mungu kakija, unaweza hata ukatamani kulia.
Okay.